Turejelee katika taarifa ya kisa cha mpendwa wao kuambiwa na maradhi ya COVID licha kwamba alikuwa na shida za mapafu, hivyo basi kulazimika yeye azikwe kwa haraka. Na Chemutai Goin anatupasha masaibu ya familia hiyo.
Virusi vya korona vimechimba na kuacha vidonda mioyoni mwa familia ya Mama Finike Karega aliyeaga dunia tarehe 29 mwezi Julai, siku 6 baada ya kulazwa katika hospitali ya Oasis akiwa na shida ya mapafu.
She's a Salvation Army member and she requested to be dressed in a white dress when she's gonna die. But she was buried naked in a bag like an animal. That is so furious, it is outrageous.
Huzuni na majonzi ndio hali iliyogubika familia hii. Kinachokosesha usingizi hata hivyo ni ripoti ya hospitali kuwa mama yao aliyekuwa na umri wa miaka 75 alifariki baada ya kuambukizwa virusi vya korona.
Yes, my mother was buried. The body was never backfilled. They never covered the body with the soil for throughout the night. It was there. That was a COVID-19 victim. Imagine.
Ingawa Wizara ya Afya imeagiza hospitali zote kuchukua sampuli za wanaolazwa kubaini ikiwa wameambukizwa ugonjwa huo, familia hiyo inasisitiza kuwa hospitali haikuwajulisha kuwa hili lilifanyika na ni lini.
As much as the patient is with you in the hospital, you decide to take samples without informing the immediate family members about it. That is very questionable. At least someone must have signed or someone must have put initials for the samples to be taken to be tested.
Familia hiyo pia inadai kuwa baada ya kifo cha mama huyo, hospitali ya Oasis ilidinda kuwapa mwili wake hadi pale watakapolipa gharama ya matibabu ya zaidi ya 200,000. Hii ni licha ya hospitali hiyo kutokuwa na mochari. Tarehe 30 baada ya kulipa deni walilokuwa nalo, wanadai hospitali hiyo iliwaachia mwili wa mama yao katika eneo la kuegesha magari.
Oh, my mother was left in the parking lot of the Oasis Hospital for at least 3 hours. That is what those who are around are telling me. And whenever they were finding a vehicle to carry the body to the morgue, one of the vehicle came in and it was informed that that is a COVID-19 victim, and then it left.
Waliuhifadhi mwili huo katika mochari ya Nyamache. Hata hivyo, kilichowavunja moyo ni walipata simu jioni kuwa wachimbe kaburi.
They came in, they found the grave was not ready. The body spent that night on the road.
Siku ifuatayo saa 8 usiku, mwili wa mama yao uliletwa na wahudumu wa afya ya umma na kuzikwa.
They left the gloves helter-skelter around. They were scattered all around the compound. I just came to find the kids were just playing around with the gloves as if those are balloons.
Msimamizi wa hospitali ya Oasis Maxwell Mulekano akisema taarifa kamili itatolewa hapo kesho. Familia hiyo inataka kupata ripoti kamili kwani wametengwa katika jamii na hawawezi kuendesha shughuli yao ya kawaida. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.